Naam, karibu tena mtazamaji, unaendelea kutazama Darubini ya Channel 1. Nakumbuka vile vile unaweza kutupata mbashara pale Facebook, YouTube na Twitter at KBC Channel 1 na kwenye tovuti yetu kbc.co.ke. Tukiendelea ni kwa mgomo wa wahudumu wa afya katika kaunti ya Meru uliingia siku ya 6 hivi leo, huku huduma za matibabu zikilemazwa katika hospitali zote za umma. Wahudumu hao wanalalamika kuhusu utepetevu wa serikali ya kaunti hiyo kutoa barua za uajiri kwa madaktari wa viwango mbalimbali kuambatana na mkataba wa makubaliano uliosainiwa mwezi Septemba mwaka uliopita. Maafisa hao wa matibabu wakiongozwa na katibu wa tawi la Meru la chama cha maafisa tabibu, yani KUCO, Moses Baiyenia, wamesema utekelezwaji wa mishahara hiyo ulipaswa kuanza Aprili 1 mwaka huu. Wahudumu hao wa afya wameapa kuendelea na mgomo wao hadi matakwa yao yatakaposhughulikiwa. Miongoni mwa malalamishi yao ni uhaba wa wafanyikazi na kutopandishwa vyeo.
What they have been telling us is that they doesn't have the budget, and as we are asking ourselves until when this budget shall be passed without our issues, and they tell us they are waiting for the budget. Unfortunately, the governor came out on 1st August saying that we wait for the budget, whereas she knows very well they had not requested for allocation of promotion employment of health workers.
And we want to be very categorical because this is something that we agreed on November last year, that if these things are not implemented in totality, we are not going back to our facilities.